Habari za leo, siku ya leo tunaenda kupika karanga za mayai. Karibuni sana. Basi nimeandaa karanga zangu vizuri, nimezinunua, zimenunua karanga kubwa. Kama upendelei kubwa basi unaweza kununua zile za kawaida. Pia nitaweka mayai ya kuku. Nimenunua mayai ya kuku ambayo ni ya kienyeji. Kama utakosa ya kienyeji pia unaweza kutumia hata ya kisasa, ya kuku wa kisasa. Nimenunua karanga zangu ni nusu kilo. Basi nitaweka na mayai matatu. Unaweza ukakadiria na we pia unaweza ukaweka hata mayai mangapi. Baada ya hapo basi nitaweka sukari. Sukari unaweza ukakadiria, usiweke kidogo sana, weka tu ya kawaida. Pia nitaweka na chumvi kiasi kidogo, sio sana. Nimechanganya pale kwenye sukari. Baada ya hapo basi nitaongeza sukari yangu kidogo, afu nitachanganya vizuri. Baada ya hapo basi nitaandaa unga wangu wa ngano ambao nimenunua. Nina nusu yangu ya ngano nitaweka. Nitaanza kuweka kidogo, usiweke unga mwingi, anza kuweka kidogo ili urahisishiwe katika kukoroga, iwe ni rahisi. Taendelea kukoroga, utakuwa unaweka unga kidogo kidogo mpaka pale karanga zitapokuwa ziko vizuri, zikae moja moja, zisibebane. Taendelea kuweka unga tena, nitakoroga. Kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili uendelee kupata habari zangu zaidi na zaidi. Karibuni sana kwenye channel yangu ya Merry Jikoni. Karibu sana. Basi nitaendelea kukoroga vizuri. Nitahakikisha ziwe vizuri, karanga ziwe vizuri. Hizi karanga zangu leo nitazipika kwa ajili ya biashara. Ndio maana nimenunua karanga kubwa. Kama upendelei kubwa basi unaweza kununua hata zile ndogo. Basi karanga yangu iko tayari, unaweza kaiona kama ilivyo hivi. Imetoka vizuri. Hakikisha iko moja moja zisibebane. Basi nitaandaa mafuta yangu jikoni, sufuria yangu. Hakikisha moto usiwe mkubwa, weka moto kiasi. Pia usipikie mafuta yawe ya moto sana, pikia mafuta yawe ya kawaida, sio moto sana, ili kwa ajili zisiungue. Pia unaziangalia zisiungue. Baada ya hapo basi nimetoa karanga yangu imeiva vizuri. Hii hapo iko tayari kwa.